Mbali uamuzi wa Jaji Erastus Githinji, Martha Koome na Fatuma Sichale. Majaji hao watatu kwa kauli moja walikuwa wameamua kuwa Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilifuata mikakati kabambe kuendesha uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Wakizungumza na wanahabari jijini Mombasa, mwenyekiti wa tume hiyo Khelef Khalifa amedai kuwa majaji hao wanafaa kuachishwa kazi na kumwandikia mwenyekiti wa JSC kuanzisha uchunguzi.
Failed to address these pertinent issues that bring to the spotlight the conduct of these three judges. Number one, the judges did not sit and contested that day. Two, there were no court proceedings of the alleged sitting of the three judges. Three, how did Attorney General Paul Kihara, then the president of the Court of Appeal, know about the urgency of the court by appeal by the IEBC? The independence of the judiciary is being questioned by the fact that the conduct of Justice Githinji Koome.